Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Yes, kama nilivyokuambia mwanzoni, huu ni uwanja wa Baba Juma ambao tuko pembezoni kabisa, na unayemuona hapa ni mchezaji ambaye ni captain kwa muda mrefu sana wa timu ya Alliance, lakini mmoja kati ya wachezaji ambao wanapiga kabumbu ya kutosha, na hii leo itakuwa ni siku ya furaha, lakini pia inaweza ikawa siku ya majonzi, maana ni mtanange ambao ni wenye upinzani zaidi dhidi ya mahasimu wa timu ya Regideso Bito. Kaka, habari yako?
Ni nzuri.
Yes, mmejipangaje kuhusiana na hichi ambacho mmeleta timu dhidi ya kuja kumenyana na Regideso Bito?
Sisi tumejipanga, tuko vizuri sana, naamini matokeo yatakuwa vizuri tu.
Atakuwa vizuri.
Ndio.
Yes, upande wako ni mchezo wa ngapi unacheza na timu ya Regideso kama mchezaji?
Sasa hivi inaweza ikawa ni mechi ya 4 kama sijakosea.
Yeah.
Pale Etro nishacheza nao mechi mbili.
Okay.
Etro mechi mbili tuone. Hii ni ya tatu.
Ni ya nne ushacheza zone 14.
Zona 14. Hii hapa ni ya 4.
Okay, ni mchezo wa nne. Mchezo wa nne, michezo mitatu ambayo ilitamatika kwa hapo nyuma, ushindi ulikuwa ni mara ngapi?
Ushindi kwa upande wetu ulikuwa ni mara mbili.
Mmepoteza mara moja.
Tulipoteza mara moja.
Yes, na kuhusiana labda na huu mchezo ambao wewe unahisi ni mchezo ambao utakuwa wa aina gani?
Huu utakuwa ni mchezo mzuri.
Okay.
Yani sina uhakika sana kama tunaweza tukapoteza hii mechi ya leo.
Yeah.
Na mimi ushindi utakuwepo na matokeo yatakuwa mazuri kwenye upande wetu.
Yes, mechi iliyopita uliona mlivyocheza dhidi ya FD Maendeleo, mlikuwa mbele kwa mabao mawili, lakini mzani ukaja ukawekwa sawa na mchezaji Dombolo, lakini na kijana mdogo Kono David. Unahisi labda mchezo ule mlipungukiwa kitu gani kuhakikisha wana level mzani wale madogo?
Kuna uzembe ulitokea haswa haswa kwenye sabu na wachezaji wetu walirizika.
Yeah. Yeah.
Lakini yote kwenye mpira inawezekana, ilikuwa ni mistake tu.
Yeah.
Lakini naamini hilo swala kwenye mechi halitokuwepo.
Yes, tukiachana labda na mchezo huo ni kwamba hii leo natazama timu ya Alliance kama timu ambayo ni bora zaidi kwa mazingira ya hapa nyumbani, lakini sijui performance kwenye msimu huu kama vile mchezaji ambaye labda watu wakawa wanakutegemea zaidi, unahisi ni sawasawa na misimu ambayo imepita?
Msimu huu umeanza tofauti na ambavyo tunaanzaga.
Okay.
Maana huu msimu sare zimekuwa nyingi kwa upande wetu na sio kitu ambacho tumezoea.
Yeah.
Lakini naamini mpaka itakapo huko mbele mambo yatakuwa ni mazuri.
Yeah. Yes, unahisi labda mchezo huu ni mchezo ambao mtapata pointi tatu kirahisi, aidha kuna changamoto ambazo mnaweza mkakutana nazo?
Changamoto zitakuwepo maana ni mechi ya kipinzani afu ni ya kijirani tena.
Yeah. Yeah, mnacheza na majirani.
Ni majirani. Kwa hiyo huo ni ugumu kwanza ambao utakuwepo, lakini naamini mechi ya tutashinda tu, Mungu atasaidia.
Yeah. Ukiangalia falsafa ya timu ya Alliance, lakini pia wachezaji ambao Alliance inatumia kwa ajili ya huu mchezo, na ukiangalia Regideso wao ni kwamba kuna kama utofauti wa vikosi. Upande wenu labda mchezaji ambaye mnaweza mkamhofia upande wa timu ya Regideso ni nani?
Mechi hazifanani.
Yeah.
Hii mechi unaweza kuona mchezaji yuko hivi, hii nyingine akawa yuko hivi.
Yeah.
Kwa hiyo ambaye naweza nikasema huyo anaweza kasumbua hii mechi, anaweza akawa tofauti na tulivyomfikiria.
Ya, ila tofauti labda na kukubaliwa na mchezo iza kuwa mzuri kwenye mchezo, mchezaji ambaye labda ni hatari zaidi, hatujui anaweza akawa ni mzuri leo, aidha akawa ni mbaya akacheza chini ya kiwango, unahisi labda ni nani?
Kwa upande wangu, ila mechi zao siziangalii sana.
Unawajua vizuri.
Ila baadhi yao nafahamu kama vile Freddy,
KFD. Yeah.
kuna Mr. Isambo.
Yeah.
Wengine majina siyapati vizuri maana kuna wageni wengine ambao wameongezeka bana upande wa Regideso.
Upande wa Regideso. Yeah, ni kwamba mashabiki wa timu ya Alliance watazamie nini hususan kwenye mchezo ambao ni wa dabi ambayo sio ya kitoto zaidi?
Leo watafurahi. Naamini mchezo utakuwa ni mzuri na matokeo tutapata atakuwa mazuri tu.
Yeah. Ujio wa mchezaji Samuel kutoka timu ya Simba, unahisi labda ni ujio ambao unaweza ukawa ni wenye msaada zaidi za usajili ambao unalipa upande wa timu ya Alliance?
Ni ujio wa msaada maana tumeongeza nguvu kwa mbele.
Yeah.
Wakiwa kule mbele, unajua mchezaji akiwa na jina anaweza akafanya lolote kwenye mechi.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo akiwa kule uwezekano wa kufanya chochote upo.
Yeah. Yes, mtazamo labda timu mnaipeleka wapi kwenye ligi hii ya watoto wadogo championship, tofauti na ligi ambayo walikuwa wanawaambia kwamba mnafanya vizuri ligi za Kasako na wala sio ligi zingine? Unahisi labda mtazamo huo ni wa ukweli?
Huo mtazamo sio wa kweli maana Kasako hawaingiagi uwanjani kucheza.
Okay.
Wanaochezaga ni sisi. Na hiyo kauli ndo tunataka tuitoe leo. Tunataka tufanye vizuri hapa ili watu waamini Alliance ni timu kubwa, haichezi kwa ajili ya Kasako.
Yeah.
Yes, mchezo ambao sikukuu ya wakimbizi ya tarehe 20 Juni, uwanja wa timu ya D1 pale kwenye uwanja wa sikukuu haukuonekana kwenye combine, wakati tulikuwa sana tunatarajia tukuone ukicheza na Jean Kaula, lakini pia na Chifu Maestro katikati ya uwanja. Shida ilikuwa ni nini?
Mimi kukosekana kwenye mchezo ule, kwanza kwenye timu waliweka kizuizi, wakasema kwa tuna mechi na AFD, hivyo wanataka wachezaji wao wapumzike.
Okay. Masaa tu, yes.
Kwa hiyo walitaka tupumzike kwa ajili ya mechi ya nani ya AFD.
Okay.
Lakini nilikuwa natamani na mimi nicheze hiyo mechi.
Unatamani ukacheze.
Ndio.
Una matarajio gani? Unaweza kuambia nini mashabiki wa timu ya Alliance ambao wanatusikiliza live kupitia kisimbuzi chetu ambacho ni safi kabisa cha Marechal TV?
Ambacho naweza nikawaambia waendelee kutusupport, wasikate tamaa, tuna timu nzuri na tutafanya vizuri.
Yeah. Yes, kocha ambaye mlichukua naye kombe na muona yuko jukwaani pale kama mshabiki, mmebadilisha kocha kwa nini kwenye timu ya Alliance? Kuna mabadiliko makubwa sana ya makocha. Mlianza na Chimanga, lakini pia kwenye misimu minne najua ni wakufuzi wanne, akaja Deko, sijui sio Deko, kocha mwingine, na leo ni Songe sasa ambaye anaipeleka timu.
Hizo changamoto zinatokana kwa makocha wenyewe. Siwezi nikavingilia sana, lakini wanajua sababu zao wenyewe.
Yes, unahisi labda ufundishaji wa wale makocha wanne unaendana na falsafa ya timu na aina ya uchezaji wa wachezaji?
Falsafa ya timu kwa hao makocha wetu.
Yeah.
Kuna baadhi falsafa ilikuwa ni nzuri kwa wachezaji, ilikuwa inaendana, lakini wengine kidogo kulikuwa na changamoto.
Changamoto kidogo. Yes, una lipi labda la kuzungumzia kuhusiana na wachezaji ambao mnaenda kupambana nao wa timu ya Alliance kuhakikisha mnapata ubingwa leo?
Ambacho naomba tushirikiane tu kwa pamoja na mambo yatakuwa sawa.
Yes, haya ni maneno ya Victor Donald fundi wa kabumbu, lakini pia anaitwa Balodoro kama jina la utani, lakini si la utani, alibatizwa hilo kwenye siku ya kutunukwa zile tuzo ndani ya Youth Center, ilikuwa ni Disemba 29. Mimi ni Captain El Milagroso na hii ni Marechal TV. Like, comment, share, subscribe kwa ajili ya new update zetu. Bye.